Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad. Tukiwa tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi katika chaneli yetu ya Ngome ya Elimu, katika vipindi vyetu vya malezi ya watoto, bado tupo katika mada yetu ambayo tulizungumza wiki iliyopita, hisia za wazee wawili kwa watoto wao. Na bila shaka tulizungumza mengi. Ikiwa mfuatiliaji wa vipindi hivi utakuwa umefaidika na mengi ambayo tumeyazungumza, na bila shaka tunamnasihi kila mzee au kila baba au mama awe ni mfuatiliaji wa vipindi hivi ili aweze kufaidika kwa yale ambayo tunazungumza na apate faida ya kujua vipi ataweza kumlea mtoto wake katika njia iliyonyooka ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na anairidhia. Na insha Allah leo pia tupo katika mada hiyo hiyo ya hisia za wazee wawili kwa watoto wao, na tumeelezea hisia inakuja kwa upande wa huruma, mapenzi, upole kwa watoto hawa. Bila shaka mambo haya yote matatu yanakusanyika kwa wazee wawili wakati wanapowashughulikia watoto wao katika upande wa malezi. Tukaeleza kwamba mapenzi au kuwapenda watoto hawa inakuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuzawadia na kila mzee anakuwa nacho kitu hichi. Ila mapenzi haya yanagawika kwa sababu pamoja na kwamba mapenzi yanatoka Mwenyezi Mungu ametuzawadia jambo hili, bila shaka mapenzi yatakuwa yanatofautiana kwa sababu kila mzee na hali yake. Kuna wazee wenye uwezo na kuna wazee wenye uwezo wa kati na kati na kuna wazee wenye uwezo mdogo. Lakini pia tunatakiwa pamoja na kwamba hali zinatofautiana, tuwalee watoto katika maadili ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Na pamoja na kwamba tumesema kwamba mapenzi au upole ni kutokana na zawadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuzawadia, bila shaka wazee wanakuwa wanawapenda watoto wao. Lakini pia hapa kuna maelezo ambayo tunapewa kwamba katika zama za ujahilia wazee walikuwa wakiwapendelea sana watoto wa kiume na wakiwachukia watoto wa kike. Sisi tumepewa jambo hili, tunapozawadiwa mtu unaambiwa zawadi ni chochote, kupokea usichoke. Kwa hiyo ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku mtoto wa kike unatakiwa upokee. Akiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku mtoto wa kiume bila shaka upokee, kwa sababu tukiangalia kuna watu wengi wanafanya kazi ya kuchonga na wanachonga watu fanicha tofauti na fanicha zinatofautiana. Kuna nyingine nzuri, kuna nyingine nzuri zaidi, kuna nyingine nzuri sana, lakini haijatokezea hata siku moja katika wachongaji hawa mtu akaweza kumchonga mtoto. Bila shaka jambo hili halipo mikononi kwetu na hakuna mtu anayeliweza, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tunachoruzukiwa na Mwenyezi Mungu tupokee, tuchukue na tufurahie. Lakini hapa tunaelezwa kwamba katika zama za ujahilia wazee walikuwa anapojifungua mwanamke mtoto wa kiume, kwa hiyo mzee mwanamme anakuwa na furahi, tena furaha iliyokuwa kubwa kabisa, na anajiona hakuna alichopewa kwa mtoto huyu alichopewa. Lakini anapojifungua mzee wetu huyu mtoto wa kike, wazee wa kiume alikuwa akichukia, tena wanaona kama ni aibu. Mtu anajificha, hataki kuonekana na watu. Nini? Kapewa habari kwamba amepatikana mtoto wa kike, na inafikia hatua mpaka mzee huyu mtoto huyu kutokana na fedheha au kwamba ni aibu kubwa, inafikia hatua mpaka anataka kumzika hali ya kuwa ni mzima wala hajafa. Na maneno haya yanathibitishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inayosema, qala Allahu Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Yani mtu anapopewa habari mmoja wao kutokana na wazee hao kwamba kilichozaliwa ni mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake anasawijika, uso wake unakuwa mweusi kutokana na huzuni anazokuwa nazo. Yani wameweka kwamba mtu akipata mtoto wa kike ni aibu, fedheha, mtoto huyu anaweza akaleta ufukara, kwa ndio maana alikuwa akichukia. Kwa Mwenyezi Mungu anathibitisha kauli hii kwamba kweli alikuwa akichukia. Aya ndio hii hapa inathibitisha inayosema anapozaliwa mtoto wa kike au anapopata habari mzee huyu kwamba amezaliwa mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, unasawijika uso wake kwa hasira, unapiga weusi, anakuwa na ana huzuni za hali ya juu, manake kama alipata msiba. Na hali ya kuwa kama tulivyotangulia mwanzo tunaambiwa hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, anasema yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih, anajificha kutokana na watu, yani hataki watu wamuone kwa sababu anajua ni aibu. Bila shaka mtu anapopata fedheha au anapotokezewa na jambo lilokuwa si zuri, hataki kuonekana na watu.
Kufanya hivi. Anapozaliwa mtoto wa kike unatakiwa upokee, anapozaliwa mtoto wa kiume unatakiwa upokee, wote ni watoto Mwenyezi Mungu amekuzawadia. Na pia kuna aya inayothibitisha kwamba mambo haya ni hii, kuzaliwa mtoto wa kike au mtoto wa kiume, hakuna mtu yote anayeweza kuamua kwamba mimi nataka mtoto wa kike, mkewe akazaa mtoto wa kike, au mimi nataka mtoto wa kiume akazaliwa mtoto wa kiume. Haya yote hapo kwa Mwenyezi Mungu. Aya inayothibitisha inasema hii hapa, anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Hakuna mtu anayemwekea mipaka Mwenyezi Mungu kwamba mimi niumbie hichi na mimi niumbie hichi. Tunatakiwa tu tuombe dua kwa kile ambacho unakitaka, lakini utakapoomba dua na Mwenyezi Mungu akakupa kinyume na kile unachokitaka, pia unatakiwa upokee. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, anampa Mwenyezi Mungu amtakaye watoto wa kiume, watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na pia anampa Mwenyezi Mungu anayemtaka mtoto wa kiume. Kwa hiyo unatakiwa upokee tu Mwenyezi Mungu alichokuzawadia, Mwenyezi Mungu alichokupa unatakiwa uchukue na uridhike nacho. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au anawachanganyia Mwenyezi Mungu watu, anawachanganyia. Mtu huyu anaweza kazaa mwaka huu mtoto wa kike na baadaye anakuja kuzaa tena akazaa mtoto wa kiume. Na kuna wengine wanazaa wanaume watupu au wengine wanazaa wanawake watupu. Kwa hiyo chochote Mwenyezi Mungu anachotupa tunatakiwa tupokee. Kwa hiyo aya inaendelea kusema, anasema au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au Mwenyezi Mungu anamchanganyia mtoto huyu watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na pia Mwenyezi Mungu anawajalia wengine kuwa ni tasa, yaani mtu anakuwa hazai, hapati mtoto wa kike wala hapati mtoto wa kiume, anakuwa yupo tu anaendelea na maisha yake na mume. Kwa hiyo wewe unayepewa unatakiwa ushukuru kwa kile unachopewa. Ikiwa umejaliwa watoto wa kiume watupu, pokea. Umejaliwa watoto wa kike watupu, chukua jambo hili. Umechanganyiwa wa kike na wa kiume, ushukuru na ujue kwamba haya yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu na hakuna mtu yeyote anayeweza kujalia kwamba huyu akazaa mtoto wa kike au huyu mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunatakiwa mtu unapozaa mtoto wa kiume ufurahi na unapozaa mtoto wa kike ufurahi, hata kama ulikuwa hutaki hivyo. Mwenyezi Mungu ndo akashakupa. Mwenyezi Mungu anachokuchagulia kitu kinakuwa kina kheri na wewe, na kila likuepukalo unaambiwa lina kheri na wewe. Usitake jambo kakatiza lazima upate hilo, wakati jambo halina kheri na wewe. Mwenyezi Mungu anayetupa yote anakuwa na kheri na sisi. Kwa hiyo ikiwa wewe umejaliwa mtoto wa kike unatakiwa upokee, kwa sababu kuna wengine hawazai kabisa, hawana mtoto wa kike wala hawana mtoto wa kiume. Aya inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni wake ufalme wa mbingu na ardhi, na anafanya anavyotaka, na hakuna yeyote anayeweza kumlazimisha Mwenyezi Mungu ampe kile anachokitaka. Kwa hiyo tunaambiwa yaj'alu man yasha'u aqima, na anajalia Mwenyezi Mungu wengine na kuwa tasa, hawazai kabisa. Innahu alimun qadir, hakika yeye ni mjuzi na ni muweza wa kufanya haya yote, yeye ndo anoyafanya, hakuna mtu anofanya. Kama tulivyosema, kuna watu wanafanya mambo tofauti, wanachonga fanicha tele, nyingine ukiangalia utakaa ugande, lakini hakuna mtu anayeweza kuchonga mtoto wa kike au akajalia anataka mtoto wa kiume akampa mtoto wa kiume. Kwa bila shaka aya zinathibitisha hizo kutoka katika kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tunatakiwa turidhike na kile tunachopewa. Na pia hapa tunaendelea kuambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amethibitisha, kuna hadithi ameitoa anasema wajibu wa kuwashughulikia watoto wa kike, yani kuonesha kwamba kuna faida kubwa kuwashughulikia watoto wa kike au kuwapa watoto wote wawili malezi yaliyokuwa mazuri, yani ile kuthibitisha kwamba mtoto wa kike anapozaliwa ukimshughulikia mpaka akawa mkubwa kuna faida ambayo Mwenyezi Mungu nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea, anatuambia man ala jariyataini hatta tablugha, mwenye kuwalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaligh, bila shaka watoto wanakuwa na mambo tele. Mzee ndo unatakiwa uwashughulikie mambo haya. Kuna mengine ya raha, kuna mengine ya shida, watoto yani wanakuwa na mambo tofauti. Kwa hiyo mzee unatakiwa ujipinde, ujitolee muhanga kuwalea watoto na kuhakikisha sasa kwamba watoto unawalea katika misingi ya dini ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na anairidhia, ili watoto hawa wanyooke na waje wawe msaada baadaye utakapokufa, kama hadithi ya Mtume inaposema kwamba mzee anapokufa au mtu anapokufa hukatika mambo yake yote isipokuwa mambo matatu. La kwanza limo ni mtoto aliyekuwa mwema. Kwa hiyo mtoto ukimlea katika maadili yaliyokuwa mema atakuja kusaidia wewe mwenyewe katika kuombea dua. Kwa hiyo hapa Mtume anathibitisha hadithi yake anasema mwenye kuwalea watoto wawili wa kike mpaka wakabaligh atakuja siku ya Kiyama. Mtume aliashiria Kwa kidole cha shahada na kidole cha katikati, kwamba viko pamoja, na anayewalea watoto katika hali hii atakuwa pamoja na Mtume. Wadhamma asabiahu, na akavikusanya vidole hivi kuthibitisha kwamba atakayewalea watoto hawa katika malezi mazuri, akawapa maadili mazuri, atakuwa na Mtume siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunatakiwa watoto wa kike hawa tuwalee katika maadili mazuri, tuwashughulikie katika njia zao zote wanaoenda, ili wanyooke katika njia iliyonyooka ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na anairidhia. Wa ilahuna wallahu a'lam. Inshallah tutakuja kuendelea katika vipindi vijavyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.